Kuna watu biashara ilikufa kwa mikono yao. Hata ujaribu, hata ukue finance na a lot of money, but that business haitawahi enda mbele because ilikufa kwa mikono yako. It died. Chochote unashika na mikono inakufa. Hata ukienda mahali watu wanafanikiwa, lazima vitu ziharibike. Na ndio maana sometimes ukitembea na wale watu wajanja, wale watu wako na akili, unasikianga wanasema ya kwamba mimi nani sipendi, napenda nani, maana nani anakuanga na kismat. Mtu fulani anakuanga na kismat, nikitembea naye kuna ka kismat anakuanga nacho, anakuanga na kismat. Back in our church kitambo, man of God alikuwa akitaka kuombea watu, saa zile anataka kufanya deliverance, lazima anitafute nikuwe karibu, because there is a spirit that you have that will help that person. Am I talking to somebody? Kuna kiroho kiko hapo uko nacho, ya kwamba wewe hiyo kitu haijakufa ndani yako, iko hai ndani yako, na juu iko hai itasaidia hii ingine na iendelee vizuri. So kuna watu zao zilikufa. Unapata mtu wa biashara anakuja, mimi nataka mtu fulani ndiye anipimie mboga, mimi nataka mtu fulani ndio nifanye hii na hii na hii, because ako na hiyo roho haijakufa ndani yake. Ama hamjawahi patana na watu kama hiyo? Hamjawahi ona vitu kama hizo? Hamjawahi sikia zinatendeka? Unasikianga tu hapana, huyu last time nilienda soko. Kwanza wale wenye wanaendanga kwa soko, last time wakati nilienda soko niliuziwa na mama fulani. Huyo mama ako na kismat mbaya, sijauza hii wiki, sijauza hii wiki. Nilienda nikapimiwa na huyu mwanaume, huyo mwanaume ako na kismat mbaya, sijauza hii wiki. Sasa itabidi umhepe, utafute mtu mwingine mwenye hiyo anga ijakufa ndani yake. Kuna wale watu wako tu na vitu vizuri, lakini hiyo roho ishakufa ndani yao. So kama utaenda kuchukua hiyo mambo yao ama hizo vitu zao, wewe uende uweke mahali uze, hautauza. Maana yeye ako nazo ni nzuri, lakini hakuna watu wananunua. Sasa wewe, maana pia hiyo roho ilikufa ndani yako, ukienda ununue, uende uze, hauwezi ukauza. Lakini leo hii natangaza, kama kuna roho yote ilikufa ndani yako, leo hii tunaifufua kwa jina la Yesu. Nasema leo hii nafufua roho yote iliyouliwa na mikono ya mwanadamu kwa jina la Yesu Kristo. Iinuliwe, ifufuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Na baada wewe unajaribu unang'ang'ana, but nothing is happening. Unang'ang'ana, nothing is happening. Unang'ang'ana, hakuna kenye kinatendeka. Ni kwa sababu hiyo roho. Life is spiritual. Chochote unachokitaka ni roho. So lazima utafute roho ya hiyo kitu, ndiyo utafanya ufanikiwe. Kama unatafuta ndoa, tafuta roho ya kukaa na ndoa. Kama unatafuta biashara, tafuta roho ya biashara. Chochote unachokihitaji, tafuta hiyo roho. Na ukipata hiyo roho, hiyo kitu utakuwa na uwezo ya kuimaintain na utafaulu kwa kile unayoifanya. Lakini kama hauna roho na unaifanya, hautafanikiwa. Leo hii natangaza na kupatia roho ya kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kufanikiwa na iachilia kwa maisha yako. Chochote kilikufa na ifufua. Chochote kiliuliwa inafufuka kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Yes, ni roho unahitaji. Ukitaka pesa, tafuta roho ya kuwa na pesa. Wacha kung'ang'ana. Najua there are people wana work hard but hawana pesa ya kuweka kwa meza. You are working hard but you don't have money. You are working hard. Lakini hata ukiambiwa na familia yenu ya kwamba kila mtoto tunatoa 5,000 5,000 tufanyie mama yetu repair nyumba yake, tu change mabati, wewe hauna. Bwana asifiwe. Wewe hauna. Na si ati haufanyi kazi Nairobi, unafanya kazi. Ni hiyo roho hauna. Leo hii naifufua. Nasema leo hii naifufua. Wewe ndio utakuwa wa mbele kutoa pesa.
Wakati watu watakuwa nataka kutoa, wewe ndio utakuwa wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo. Maana hiyo roho iliuliwa ndani yako, na hiyo roho iliuliwa ndio tunaifufua kwa jina la Yesu Kristo. Mpaka watu wa kwenyu wakupendi, maana wakitaka kufanya kitu haufanyangi, because ilikufa, ilikufa, ilikufa. Hata mpaka wanasemanga, hata nani, hata mnasumbuka kumwambia, maana hata ukimwambia hakuna kitu atafanya, hakuna kitu atafanya. So wanakuambianga tu by the way, ujue tu ndio usiai kasirika ati kwa nini hamkuniambia. Sasa wanakuambianga tu by the way, but they know in their heart how to fulfill your pledges. They know that. Sio kupenda kwako, ni hiyo roho ilikufa ndani yako. Wewe ni mtu mzuri zaidi, lakini kuna karoho tu kilikufa. Na hiyo roho siku hii ya leo tarehe 12 inafufuka kwa jina la Yesu Kristo. Walidhani umeshindwa, na leo hii maana roho imefufuka, utafanya zaidi yao, utaendelea zaidi yao, utatajirika zaidi yao, utaitwa majina makubwa, maana walikuita majina mabaya. Natangaza leo majina yako yabadilike kwa jina la Yesu Kristo. Roho yote iliyokufa, mi naomba Mungu aifufue. Maandiko inasema ya kwamba before that resurrection, it means standing up again, ni kusimama tena. Maana ulikuwa umekaa, sasa it is to stand up again. Stand up again, kuamka tena. Resurrection. Resurrection in Greek inasema ya kwamba anastasis. Stand up again means anastasis in Greek. Stand up or rising up, kuinuka ama kuinuliwa. Kuinuka ama kuinuliwa. Watu wengi wanahitaji kuinuliwa. But before uinuliwe ama uinuke, lazima hiyo roho ya kuinuka ifufuke ndani yako. Hiyo roho ya kuinuliwa lazima ifufuke. Kama haitafufuka, maisha yako itakuwa mahali pabaya. Maisha yako itakuwa mahali pabaya. Maana uta maintain your position, but haifai maintain hiyo mashida. So hiyo roho ifufuke. Bwana asifiwe. Hiyo roho ifufuke. Ikifufuka sasa unaanza kuona mabadiliko. Ikifufuka sasa unaona kupata vitu vipya. Unaanza kuona vitu vipya kwa anga yako. Mungu anaanza kukusaidia sasa hapo. Maana your life has changed in the mighty name of Jesus. I decree and I declare, may your life change in the name of Jesus. May your life change in the name of Jesus. Maisha yako ibadilike, maana hiyo roho imefufuka ndani yako. Give me Hosea 13 verse 14. Hosea 13:14. It is also to bring something to life again. Resurrection. It is to bring something to life again. Kuleta kitu kwa uhai. Unaleta kitu kwa uhai. Hosea 13:14 nasema namna gani? I will ransom them from the power of the grave. I will redeem them from death. O death, I will be your pledge. O grave, I'll be your destruction. Pity is hidden from my eyes. I will ransom them. Weka King James. Weka King James. Inasema aje King James? I will ransom. Tafuta nini ingine? Tafuta ingine. NIV, New Translation. Should I, tafuta ingine. Tafuta tu. NIV, Amplifier, tafuta ingine. Sitaki the word ransom. Yote tu inasema hivyo. Yes. Hii inasema, hii ni NIV inasema, I will deliver these people from the power of the grave. I will do what? Deliver these people. The power of the grave. Inamaanisha nini? Roho ya kifo. Nitakomboa hawa watu kwa roho ya kifo. Grave, Wale watu wanakuanga kwa grave ni wafu. Si ni watu wamekufa? Wewe utakuwa kwa shimo na hujakufa? Hapana. So you must die ndio ukue hapo kwa grave. So there are people spiritually, they are still there. Na ndio maandiko nasema ya kwamba I will deliver these people from the power of the grave. I will redeem them from death. Where all death are your pledges, where all grave is your destruction, I will have no compassion. Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Roho ya kifo, roho ya kifo, hauna uwezo kwa maisha yangu, hauna uwezo kwa jamii yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi. I pray, may the Lord deliver you from that place. May the Lord deliver you from that place. In the name of Jesus Christ. Verse 15, the Bible says what? 15. Even though he thrives among his brothers, an east wind from the Lord will come, blowing from in the desert. His spring will fail and his well dry up. His storehouse will be plundered of all its reserve, of all his treasures. His plunder of all its treasure. The wind will blow and you will be resurrected. Utafufuliwa. Na kuambia, kama ni roho ya biashara ilikufa ndani yako, kama ni ndoa ilikufa ndani yako, kama ni uhusiano ilikufa ndani yako, chochote ambacho kilikufa ndani yako, hata kama ulikuwa unajua ama haukuwa unajua, wewe ulijikuta tu umejaribu lakini umefeli. Leo hii natangaza ifufuke. Nasema leo hii natangaza ifufuke. Nasema leo hii natangaza ifufuke kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama kuna kitu inazuilia kufufuliwa kwako, hiyo kitu naitoa kwa jina la Yesu. Hata kama kuna watu wameizuilia, hata kama ni mama yako ameizuilia, leo hii tunamuondoa kwa jina yako. Leo hii tunamuondoa kwa njia yako. Tunatangaza leo katika anga yako ufufuke tena. Ufufuke tena kwa jina la Yesu Kristo. Ufufuke tena in the name of Jesus. Luke 7 verse 11. Jesus said what? Luke 7 and verse number 11. My God. Soon afterward, Jesus went to a town called Nain, and his disciples and a large crowd went along with him. Crowd went along with him. What happened? Verse 12. Verse 12. As he approached the town gate, a dead person was being carried out. The dead person was being carried out. The only son of his mother, and she was a widow, and a large crowd from the town was with her. Verse 13. When the Lord saw her, his heart went out to her, and he said, don't cry. Kamwambia usilie. Verse 14. Kamwambia usilie mpendwa. Then he went up and touched the bier. They were carrying him on, and the barriers stood still. Yani barriers, vizuizi, they stood still. He said, young man, I say to you, get up. Inuka, toka kwa roho ya kifo. Get up, young man. Verse 15, the Bible says what? Verse 15. The Bible says, then the dead man sat up and began to talk. Mtu ambaye alikuwa akaamka, akakaa, akaanza kuongea. What a miracle. What a miracle. Bwana asifiwe. Akaiongelesha. Hakuongelesha that guy, but akaongea na roho ya kifo ambayo ilikuwa ndani ya huyo mtu. Akaicommand aachilie huyo mtu. Akamwambia, young man, get up with authority. Akaongea kwa nguvu. Akamwambia, come out, walk. Anza amka. Na huyo maandiko inasema huyo mtu akaamka, akaanza kuongea. And Jesus gave him back to his mother. Kamregeshea wazazi wake. Leo hii natangaza, Unajua kuna watu wanatembea na wameshakufa. Wewe you are walking, ni Walking Dead. Ushaiona movie ya Walking Dead? Eh? Wangapi wameona hiyo? Walking Dead. You are walking but you are umekufa. Eh? Unatembea hivi zombie. Wewe umekufa. So spiritually umekufa. Ndio maana hakuna mtu anakupenda. Ndio maana chochote inaweza katoka kwa mikono yako kizuri. Ndio maana unakanga tu hapo umechanganyikiwa. Ndio maana maisha yako haiendelei. Ndio maana umekataliwa kila mahali unaenda. Inamaanisha kuongea unaweza ukaongea, kutembea unaweza ukatembea, lakini umekufa kiroho. Lakini leo hii naongea na hiyo roho ndani yako ikuachilie kwa jina la Yesu. Naongea na hiyo roho ndani yako ikuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kifo iondoke. Hiyo roho ya kifo iondoke kwa roho yako kwa jina la Yesu Kristo. May you be set free in the name of Jesus. Wekwe huru. Wekwe huru leo. Leo wekwe huru. Huyu mtu hata watu hawakujua ya kwamba atakuwa mtu tena, because alikuwa amekufa. Unajua mtu ambaye amekufa watu wamemsahau. Watu hata washapiga mahesabu, sasa tutachinja hii ng'ombe na tutamzika pale. Na story yake hii, story yako inaisha hivyo. Inaishanga. Ama nadhani bado mtu atakumbuka. Hakuna. Even if I die today, see you will move on. Si utapata pastor mzuri hata kunishinda. Mimi ni kisirani tu. Utapata hata pastor mzuri kunishinda. Na kwambiange thank you, how are you doing? Na akiwa na tumbo kubwa na gari kubwa, ufurahie. Lakini ukasema at least Mungu umemua huyo mwili ndogo ndogo huyo na hata hana gari. You will move on. Your life will move on the way you like it. You crown it. Bwana asifiwe. Hii roho ya kuzunguka ministry mwachana nayo, nitakasirika. Sitaki kukasirika. Mungu, yani uta move on. Even my father died. Leo tulisahau. Babangu alikufa, tulisahau. Hiyo ilienda. Iliisha. Ilienda. Haijatuzuia kuendelea mbele. Kwanza hata ndio maisha yangu imeendelea zaidi. Hata wakati nilikuwa mahali chini na visirani na vitu. Hata sasa hata maisha yangu imeendelea. Nasema hiyo roho ya kifo isikuzuilie tena. Nasema hiyo roho ya kifo isikuzuilie kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu mabwana zao walikufa. Sasa ukashindwa tena kuoleka tena. Maana bado inakusumbua, hiyo roho ya kifo bado inakusumbua. Ule alikufa physical, wewe umekufa spiritually. So umekataa ku move on. I give you the power to move on today. I say I give you the power to move on. In the name of Jesus Christ. Hiyo nguvu nimeachilia kwa roho yako, maisha yako iendelee. Ni yao ilisimama, sio yako. Ni yao imesimama, sio yako. Hata my wife sahi ukisikia nimeenda tafuta kijana mtoto wa mama, maziwa maziwa, tall, dark, handsome, driving, akusumbue sumbue akili. Tafuta, usikae hapa ati wewe kwenda. Tabaki hapo watu wakiendelea mbele. Bwana asifiwe. Wacha kudanganywa ati nikikufa usioleke, nikikufa usioe. Oh, mimi nitaoa na nitaendelea na life. Hata yeye ataoleka naendelea na life. Bwana asifiwe. Unaona vile sasa unaniangalia na unaangalia mayowe. Kwani wewe acha okay, wacha tutoke huko. Wacha tutoke. Kwani wewe unafikiria nini? Simama uambie hii mambo. Eh? Kwani wewe unafikiria nini? What are you thinking? Sarah, nani ameolewa tena hapa? Cecilia. Mwingine? Ann. Na wewe. Nikuulize sasa wewe. Unataka kuniambia bwana yako akikufa hautaendelea na life? Si utaendelea? Ama alikwambia hutaioleka? Hiyo maneno tumekataa. Nitaoleka. Sema nitaoleka. Sema nitaendelea. Cecilia rada. Wewe unaona aje hapo? Utalea watoto? Congratulations sir. Na wewe? Huyu. Bwana asifiwe. Lazima ukuwe na roho ya kuendelea, liwe liwa. Lazima ukuwe na roho ya kuendelea.
Roho ya kubaki ati mimi nini. Unajua wakati umesema ati nitalea watoto, utaingia kwa dhambi. Utaanza kuingia kwa dhambi na haifai, uanze kuweka vita na Mungu. So endelea, maisha yako isisimame mahali moja. Maandiko inasema ya kwamba in the book of Mark chapter 5 verse 21. Mark chapter 5 and verse number 21. Maandiko inasema ya kwamba 5 inasema aje? When Jesus had again crossed over by boat. Soma twende. Si usome maandiko, kwani uliniandika nikusomeange Bible? Wewe soma vizuri kama mtu ako na nini. Soma vizuri. 1 2 3 twende. When Jesus had again crossed over by boat to the other side of the lake, a large crowd again gathered around him while he was by the lake. Next verse. Then one of their synagogue leader named Jairus came, and when he saw Jesus, he fell at his feet. 20. Verse 23. He pleaded earnestly with him, "My little daughter is dying. Please come and put your hand on her so that she will be healed and live." Mtoto wangu amekufa. Akitafadhali, naomba tu kuja vile mnaniambianga, pasa, si uniwekelee mikono, pasa, si uniombe, pasa, ni kuweka roho. Bwana asifiwe. Ni kuweka roho, tunawekanga roho. Si ati tunawekanga tu mikono, hapana. It is a spirit tunaachilianga. Na ndio maana nasemanga ya kwamba you must be careful ule anayekuwekelea mikono namna hii. Anaweza kuwekelea mikono akupatie kile ako nayo. Akupatie kile ako nayo. So you must be careful. You must be careful. You must be careful. Am I talking to somebody? So akaplead naye akamwambia, tafadhali njoo umwekelee mikono ili a come back to life. Next verse, the Bible says what? Verse 24. Verse 24. So Jesus went with him, and a large crowd followed and pressed around him. 25. And a woman was there who had been subjected to bleeding for 12 years. 20. She had suffered a great deal under the care of many doctors and had spent all she had. Yet instead of getting better, she grew worse. Condition yake ikakuwa mbaya zaidi. When she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his cloak. Touched his cloak because she thought, if I just touch his cloak, I'll be healed. Bwana asifiwe. Nitapokea uponyaji. Nitapokea uponyaji. Well, you are sitting down waiting God to come where you are. This woman akang'ang'ana akaenda hapo ili andolewe tu ile roho yenye iko ndani yake inamsumbua, apokee roho ingine upya. Ezekiel 37 inasemaje? Verse 1. Ezekiel 37 verse 1. Maandiko inasemaje? Ezekiel 37 verse 1. Maandiko inasema, then the hand of the Lord was on me, and he brought me out by the Spirit of the Lord and set me in the middle of a valley. It was full of bones. The Spirit, the hand of the Lord was upon me, was on me, and he brought me, ikanileta out by the Spirit of the Lord and set me in the middle of valley, and it was full of bones. Mifupa mikavu ndio ilikuwa imejaa hapo. Maandiko inasemaje verse 2? Mifupa mikavu ilikuwa imejaa hapo. He led me back and forth among them, and I saw a great many bones on the floor of the valley, bones that were very dry. Mifupa ambayo ilikuwa imenyauka. Ushai Ushai ni kufanya nini? Mifupa. Mifupa, for example, mifupa hizo za ng'ombe, wachana maana ya mwanadamu upatanangi nayo. Tuseme ile unapatikananga nayo ya ng'ombe, ya dogi ilikufa mahali, ya samaki mahali ulikula wewe ukaona. At least ile samaki inakuanga na maji maji, maana umetoka kufanyia ukatoa nyama ukatupa chini. Sasa ile yenye imekaa mahali imekauka. Unajua kenye imekauka? Dry bones. Imekauka kabisa kabisa. Na roho ndio ikamuongoza. Bones on the floor, the valley of bones. Mto wa mifupa, mto wa imejaa hapo. Na zilikuwa zimekauka. Verse 3, the Bible says what? Verse 3. He asked me, Son of man, can you these bones live? Je, hizi mifupa zinaweza zikaishi tena? Oh my God, mimi natamani imani kama hiyo. Hello? Natamani imani kama hiyo. Akaambiwa, Son of man, can these bones live? I said, Sovereign Lord, you alone know. Ni wewe Bwana unajua kama hizi mifupa zinaweza zikaishi tena. Verse 4, the Bible says what? Wewe ndio unajua kama hizi mifupa zinaweza zikaishi. Then he said to me, prophesy to these bones and say to them, dry bones, hear the word of the Lord. Ya kwamba ongea, tabiria hizi mifupa mikavu na uziambie, sikizeni neno la Mungu. Come back to life. Come back to life. Maana ni mifupa ya watu ambao walikuwa wamekufa miaka nenda na mikaka. Watu walikuwa wamekufa. Lakini wakati roho ilimleta hapo, akaanza kuzitabiria. Akaanza kuzitabiria. Wacha nikwambie mpendwa, kuna kitu ilikufa kwa maisha yako. Kama hautaanza kuitabiria, haitakuja back to life. Kama hautaanza kuitabiria, kama hautaanza kuiongelesha na authority, it will not come back to life. So there are things it is you to speak. Ni wewe inakungojea uongee tu, si ati pastor ongee, ni wewe uongee. Wacha hapa nakwambianga ongea, unaniangalia kama mtu anapeana basari. Unaniangalia nikana kwamba napeana basari. Omba, wewe unaniangalia hivi nikana kwamba napeana basari. No. You pray, you speak to the bones and they will come back to life again. You speak to that situation and you will receive life again. You speak what is troubling you na utapata nafuu kwa tena mara ingine. Si ati pastor anashinda akikuongelelea, hata wewe ni wakati wa kuongea. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kufanya nini? Ni wakati wa kuongea. Akamwambia, this is what the sovereign Lord says to these bones. I will make breathe enter you and you will come to life again. Pumzi, hewa ya uhai itawaingia na mtakuwa na uhai mara nyingine. Leo hii nakutangazia, may the breath of life come upon you in the name of Jesus. Ndiyo kile kilikufa kwa maisha yako ifufuke tena kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna jambo inayoshinda Mungu. Once you are connected in the spirit, everything that was died, it will come back to life. And I decree and I declare, as long as you are coming out from this place, everything will come back to life in the name of Jesus. Chochote kilikufa kitakuwa hai tena. Kila kilikufa kikasaulika, kila kilikufa kikatupwa. Natangaza uhai, ninaongea uhai kwa kile kiliosaulika kwa jina la Yesu Kristo. Watu walikusahau, watu walikuongea wakakusahau. Leo hii natangaza uhai, natangaza uhai kwa maisha yako in the name of Jesus. I speak life in your life. I speak life. It is it to worn out ama to do what? Ni kuona out ama ni eh? Hata ujui. Ni kuona out ama yani ulisaulika tu. Watu walikutoa wakakuweka kando, wakakuweka pending, Wakaku whatever the way you will call it. Kudefault. Dissolved. Dissolved. Ni dissolved. Hiyo kizungu yako imeingia. Disown. Disown sio dissolved. Hiyo ningekataa hiyo hata kama sijasoma, mimi ni wa class 6, nimekataa hiyo. Bwana asifiwe. Hata mimi ni wa class 6, kuna kizungu kiniambia nakataa. Si ndio? Hata wewe kuna kitu kiambiwa utakataa, si ndio? Huwezi kubaliana nayo. Ama ni aje Rose? Wewe unakubali hiyo? Dissolved inaingia? Haingii. It is not adding. Ama ni aje daktari? Kuna kitu tu unakataa hata kama haujasoma, huna hiyo knowledge, but kataa tu. Inua mikono yako juu. Sema kuanzia leo napokea uhai. Sema kuanzia leo napokea uhai kwa maisha yangu. Napokea uhai kwa maisha yangu. Napokea uhai kwa ndoa yangu. Napokea uhai kwa jamii yangu. Napokea uhai kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi. Verse 6 inasema namna gani? Verse 6. I will attach tendons to you and make flesh come upon you and cover you with skin, and I will put breath in you and you will come to life. Then you will know what I am the Lord. You will know that I am the Lord. You will know that I am the Lord. Verse 7, the Bible says what? Verse 7. So I prophesy as I was commanded. Ezekiel akasema, I prophesied as I was coming. Wewe unacheza, mifupa imekauka, haina nyama, haina uhai, haina damu, haina anything. Lakini wakati alianza kutabiri akisema ya kwamba wewe mfupa nimeweka nyama, wewe mfupa nimeweka damu, nimeweka. Unajua mwili ya mtu lazima ikuwe na maji. Bwana asifiwe. Sasa mtu akaanza kutabiri, anapanga zote, anaweka nyama, anaweka damu kwa nyama, anaweka maji kwa nyama, anaweka chumvi kwa nyama, kisha anaweka pumzi kwa nyama, kisha uhai inapatikana. Hivyo ndivyo hata mimi nimeanza kupanga maisha yako. Kile walipanda magonjwa ninatoa leo, kile walipanda destruction ninatoa leo, ile rejection waliweka ninatoa leo, ile delay waliweka ninatoa leo, kwa jina la Yesu Kristo. Napanga maisha yako, napanga maisha yako kulingana na uwezo wa Bwana, in the name of Jesus. Napanga, unapanga, unapanga. It is not an easy job. It is not an easy job. Sio kazi rahisi. Mifupa ilikuwa huko, unaendea nyama unaweka na unaongea na ina come back to life. Oh my God, you just speak to it. Touch, receive healing in the name of Jesus. You prophesy. Hata wewe unafaa kuongea. Unajua unakanga tu kuhurumiwa industry. Unakanga kuhurumiwa industry. Kuhurumiwa industry. Kukataliwa industry. Kuzunguka industry. Unakanga tu. Umezunguka na umezungushwa. Sasa ulibaki ni kama uchukue mtu uanze. Kitambo tukiwa watoto tulikuwa tunachukua mtoto, unashika mikono yake hivi, unaanza kumzungusha hivi. Ukimweka chini anabaki kama bado kichwa inazunguka. Sasa ulizungushwa na life. Life ikakuacha. Sasa bado wewe unazungukanga tu. Unazungukanga tu. Leo hii ninakutoa hapo. Nasema leo hii nakutoa hapo. Nasema leo hii nakutoa hapo. Nasema leo hii nakutoa hapo kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii natangaza utolewe mahali hapo in the name of Jesus. Verse 8 inasema namna gani? Verse 8. 37:8 inasema hivi. Oh my God. 37:8. Oh my God. And when I beheld, lo, the sinews and the flesh came up upon them, and the skin covered them above, but there Was no breath in them. The verse 9, then said he unto me, prophesy unto the wind, prophesy, son of man, and say to the wind, thus says the Lord God, come from the four wind, O breath, and breathe upon these slain, that they may live again. Ya kwamba tabiri, pumua katika hii mifupa, and they may live again. Verse 10, the Bible says what? Verse 10. So I prophesy as he commanded me, and breath entered them. They come to life and stood up on their feet, and a vast army, a vast army, they stood up on their feet. Verse 11. Verse 11. Then he said to me, Son of man, these bones are the people of Israel. They say, our bones are dried up and our hope is gone. We are cut off. Hawa ni watu, ni nyinyi tu. Nyinyi watu wa Omega, nyinyi watu wa Lower Karen, nyinyi watu, it depends where you are coming from. Ulikuwa cut off. Maisha yako ilinyauka. Vitu zako zilipotea. Lakini kwa sababu tumeongea uhai, chochote kilipotea kinarudi. Chochote ulinyang'anywa kinarudi. Chochote kilienda kinarekeshwa. Watoto wako wale walikukataa, leo hii wanarudi kwa maisha yako. Leo hii tunatangaza upendo kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ni ndoa ulinyang'anywa, leo hii inarudi kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii inarudi kwa jina la Yesu. Kama ni biashara ulinyang'anywa, leo hii inarudi kwa jina la Yesu. Pokea kile ambacho ni chako. Leo natangaza hii mwezi wa 4, pokea. You will be fruitful because death is not your portion anymore. Death is not your portion anymore. Mwezi wa 4 ndio mwezi wa kupanda ama kulima? Ni kupanda kulima ama kupanda kulima kupanda? Mwezi wa 4. So may you be fruitful. May you be fruitful. Because everything is coming back to you. Everything is coming back. Everything is coming back. 2 Timothy verse 1:10. Chapter 1 verse 10. It is a new life that being given to you, to a man. As long as you speak, as long as you can prophesy, you receive new life. Let me tell you, for you to come back to life, because ilikufa, tafuta Mungu kwa bidii. Maana ni Mungu peana uhai. Tafuta Mungu, wacha hii jokes uko nayo. Wewe acha hii jokes wewe. Angalia jirani yako mwambie wacha mchezo wewe. Muangalie hivi, mkodolee macho mwambie wewe acha mchezo. Mwambie ni mbaya. Mwambie acha mchezo wewe. Kuwa serious na Mungu. Ni mbaya. Ni mbaya? Ni mbaya. Masaa ni mbaya. Kuwa serious na Mungu. Kuwa serious na Mungu. Wewe unadhani bado you have time? There is no time. Oh. Ati ndio bado mimi ni msichana, niko na time bado. Oh, nani amekwambia uko na time? Nani amekwambia uko na time? Wewe unaangalia miaka yako, kisha unaangalia miaka ya babu ya, unapata shosho yako bado yako, unapata mama yako bado yako. So unajitia moyo yelo yelo. Sema mi bado kama mamangu bado yako na nikasichana kasichana hivi, bado niko na time. Nani amekudanganya? Hauna time. Ile neema ako nayo inaweza kosekana uikose. So fight. Kuwa serious na Mungu. Bwana asifiwe. Kuwa serious. Wewe unacheza bwana. Upewe pesa ukiwa na 90 years, utaenjoy pesa? Utaenjoy aje? 90 years haujui hata kuenda out. Wewe hata hujui mahali kuna chakula mzuri, mahali kuna chai mzuri na kahawa mzuri haujui. Wewe ile yenye unaelewa ni ile utaletewa ndio utaenda nayo. Miaka 90 wewe unaanikwa, unaanuliwa. Unaanikwa na unaanuliwa. Na uko na pesa na ikusaidi. Pewa pesa bado ukiwa Gen Z. Ni Gen Z na mile. Pewa pesa.
Ufanye kile unaweza ufanya kwa utukufu wa Mungu, sio kufanya tu ovyo ovyo pia. Sasa shida ni Mungu amewanyima pesa, maana Mungu anajua huyu nikipea pesa ameniacha. Kuna tu mtu hapa Mungu anasema huyu nikipea pesa huyu hata na si uongo, si wako. Wako. Ukipewa tu pesa hivi wewe na Mungu. Na ndio maana wapatanga kuna watu wanakujanga wanasema pasa tuombe tupate kazi. Pasa maana ni kazi yake, ataomba tu upate kazi. Lakini unapatanga kazi umeenda hivyo. Kama kuna kijana mwingine pia alikujanga hapa akasema tangu nianze kukuja ibada ya Tuesday nikapata promotion, nikapata kazi. Kutoka hiyo siku ushaimuona? Tangu kazi ipatikane ushaimuona? Kuna siku nimemuona anatembea hivi na reto na duve mpya amenunua. Nikamwangalia tu nikacheka. Akasema wanadamu. Wanada? Bwana asifiwe. Bwana nataka kazi, nitakuwa mwaminifu. Mungu akikupatia tu kazi, hata test ya pastor akituma message ile anatumanga randomly. Tomorrow we have a powerful service, don't miss. Anaiskip hivi, anaivuta, hata asomi, akiona tu Royal Palace anaivuta hivi, inapita. Huwa hata ina waste time yako. Na ndio maana Mungu amekumaintain kwa hizo shida zako. Lakini wakati atajua roho yako, atakuwa anakupatia kila siku. Atakuwa anakupatia kila siku. Utakuwa na progress. Utakuwa tu na progress kila siku. Maana sasa anajua roho yako, huwezi ukamwacha. Do you know the reason why Mungu alikuwa anambariki Ayubu zaidi? Maana alikuwa amejua roho ya Ayubu. Na hata wakati kila kitu ilipokufa kwa maisha yake, kila kitu ilipoondoka kwa maisha yake, na Mungu alikuwa amejua roho yake, kila kitu kilirudi. Na haikurudi tu vile ilikuwa, ilirudi tapo. Bwana asifiwe. Ilirudi tapo. Hata wewe nakuambia chochote ilienda irudi tapo. Chochote ilienda irudi tapo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nataka nikuone hata ile siku utakuwa na V8, bado nikuone tu. Hata ile siku utakuwa na ndege ni yako, private jet. Mimi nataka tu bado nikuone. Bwana asifiwe. Lakini sasa shida nikikuona tu na ukinunua tu pikipiki umepotea. Surely pikipiki inafanya upotee. Kanduthi. Nduthi tu drrrr, yenye wewe ndio body, wewe ndio kila kitu. Ukianguka unajiscratch. Wewe acha bana. Bwana asifiwe. Wewe acha hizo. Na ndio maana vitu haziendi sawa na wewe. Vitu haziendi sawa. But zitaanza tu kwenda vizuri. Zitaanza kwenda vizuri. Maintain. Ambia jirani yako maintain. Ambia jirani yako maintain. Nipatie this last scripture kisha tumalize tuombe. Daniel 12 verse 2. This last scripture kisha tuombe. Daniel 12 verse 2. Tuombe sasa. Lazima hiyo kitu tukianza kuomba, ongea na hiyo roho. Ongea na hiyo roho. Nataka mama ukiomba, ombe huyu mtoto wako huyu. Huyu mtoto wako muombe sana. Hii roho ya kuchoka hiyo imuondokee. Hii roho ya kuchoka, kama hii wiki yote hajafungua kazi, ati napumzika, ati nachoka, ati nimba, wewe acha. Nataka umuombee sana, hata ikiwezekana enda mali yako, mshike kichwa umtingize hivi. Utingize hiyo kichwa yake. Hiyo roho ya kuchoka imuondoke. Bwana asifiwe. Jose, ombea huyu mke wako sana. Hii roho ya kuzubazuba na roho ya kukataa kataa na roho ya kusikia ni kana kwamba nataka na sitaki, unamtingiza kichwa, umwombee sana. Umesikia Jose? Hata ukiona umetingiza kichwa sana, shika mabega. Tingiza mpaka ikue sawa. Unajua kuna vitu zingine sasa ni wakati sasa unakasirika. Bwana asifiwe. Nasemanga ya kwamba unaona once mko watu wawili pamoja mahali moja mnaishi pamoja, mtu mmoja atatumika kukuvuta mwingine nyuma. Na sasa ndio usikue chanzo ya mtu kutoendelea.
Mimi nitakutingiza. Sometimes nashikanga my wife hivi. Simshikangi physical but spiritually. Namfinyanga kwa kona, namtingisha. Nikiachilia nasikia ananiambia, "He, nilikuwa tu naenda hivi nikasikia kitu fulani imefanyika. Nimemtingiza kiroho." Bwana asifiwe. Mimi nataka ushike huyo mtu wako physical, na kama hayuko hapa, shika yeye spiritually. Utingize yeye namna hii. Utingize yeye namna hii. Na hiyo jambo ambayo inakusumbua, unashika ni mikono yako. Si ati watu wanaomba na wewe uko hivi. Watu wanaomba na wewe uko hivi. Watu wanaomba na wewe unaangalia watu macho hivi. Shika hiyo situation yako. Tingiza. Unaiambia enough is enough. Amka, stand up, come back to life. Na after that utaona kitu kimebadilika. Utaona tu kitu kimebadilika. Kama ni machungu, pain, come out, pain. Niachilie, ondoka, toka, toka. Kisha unarudi. Inarudi kwa uhai. Bwana asifiwe. Lakini ukikaa tu pastor akufanyie kila kitu. Aliambiwa prophesy to the bones. Prophesy. Si ati Mungu mwenyewe alisema because I am your God, I will prophesy for you. No, ni wewe prophesy. Tabiria hizo mifupa zikuwe na uhai. Tabiria hizo mifupa. Ilikuwa inasemaje Daniel? Multitudes who sleep in the dust of the earth will awake. Multitude of those people walilala kwa jangwa, walilala kwa vumbi, they will awake. Some to everlasting life, others to shame and everlasting contempt. Bwana asifiwe. Wengine wataamka kwa maisha ya milele, lakini wengine hata kama wataamka, wataamka kwa aibu. Mimi nakutangazia uamke kwa afya, nakutangazia uamke kwa baraka, nakutangazia uamke kwa ushindi. Haitaamka kwa aibu kwa jina la Yesu Kristo. Na hiyo roho ya aibu ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Why resurrection? Because God is faithful to his word. God is faithful. Akisema ndio, hakuna wa kupinga. Akisema enough, it is enough. Akisema it is your time to move forward, you will move forward. Akisema it is your time to change, things will change in your life. They prayed for many years, but their time came. Kisha wakasaidiwa, wakasaidiwa, wakapewa uwezo, mileage ya kwenda kiwango kingine. Sasa wewe ambao unaamini, wewe ambao uko tayari, wewe ambao unasikiza, maisha yako itabadilika. Vitu vipya zitaanza kutendeka kwa maisha yako.